Maanake mpako mafuta, ndio maana ya neno Kristo, title, mpako mafuta. Mpako mafuta maanake kwenye Agano la Kale wafalme walikuwa wanatawazwa kwa kupakwa mafuta. Sio hayo mafuta wanayopakwa watu leo, sio hayo mafuta. Mfalme alikuwa anatawazwa, anapakwa mafuta kwa sababu ya kuwa mfalme, na Kristo amepakwa mafuta. Kasome kile kitabu cha Isaya 61 utakuja kugundua anaposema roho ya Bwana ii juu yangu. Watumishi wengi wanajibandikaga pale na kusema wao ndio wanayeambiwa pale. Kristo ndio alikuwa anaambiwa pale kwamba roho ya Bwana ii juu yangu, amenitia mafuta kuja kuwahubiri wanyenyekevu. Kristo mfalme. Ndio maana kuna maana ya neno kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mwaka uliokubaliwa. Ni nani anayetangazaga?